Asante Mheshimiwa Lema.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba niwakumbushe wabunge wote kwamba hili ni Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wabunge ndio watunzi wa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wabunge ndio watunga sera za maendeleo ya taifa hili. Unapokuwa na chombo kama hiki na mizaa ya ajabu ajabu kama inayoendelea, Mheshimiwa Mwenyekiti, this is a very serious humiliation for this country. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianze kwa kutoa pole kwa Mheshimiwa Spika, nafahamu yuko India kwa ajili ya check up na matibabu, na vile vile Mheshimiwa Lissu ambaye na yeye yuko Belgiji kwa ajili ya matibabu. Mheshimiwa Spika anatumia fedha za bunge na serikali kwa ajili ya matibabu na ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Lissu tumeendelea kumkusanyia pesa mitaani kwa vikopo, na yeye vile vile ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii double standard inayoendelea katika taifa hili kwamba mbunge wa Chama cha Mapinduzi anaweza akatibiwa na serikali, akatibiwa na bunge. Mbunge anayetokana na upinzani, chief whip aliyepigwa risasi Dodoma hawezi kutibiwa na bunge wala hajapelekewa shilingi 100 na bunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, Bob Marley ana wimbo unasema only time will tell. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunajadili taarifa utawala bora, katiba na sheria. Kuna chief whip opposition kapigwa risasi. Mheshimiwa, kifungu namba 24 section 1 cha sheria ya uendeshaji wa bunge kinaeleza ni nani anapaswa kuwa responsible in case mbunge amepata matatizo. Na kama sitaweza kujadili maslahi ya wabunge, sio Lissu peke yake, ya wabunge wote, akiwa ameumia ama hajaumia, Mheshimiwa, niko tayari nisiwe mbunge. Kama sisi ni wabunge hatuwezi kujadili maslahi ya wabunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, huyu anasimama anaongea mzaa. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Ongea na kiti.
kuna mtu amepotea mpaka leo anaitwa Ben Saanane. Kuna watu wanapotea. Haya ni mambo yanahusu utawala bora, katiba na sheria. Na haya mambo ni ya msingi kuliko madaraja, kuliko lami. Uhai wa mtu mmoja unazidi kilomita milioni 1 za lami. Haya mambo tukiyajadili kwa mioyo ni msingi imara, kwa sababu kuna watu wamepotea, kuna mtu ameumia, yuko hospitali. Tunapojadili hatuwashutumu, tunataka mrudi kwenye sense, mjue kwamba tunajadili damu za watu. Ndio sababu nikasema spika ni mbunge, anatibiwa na hela ya serikali. Lissu ni mbunge, anatibiwa nani? Tunamchangia fedha. Nataka turudishe bunge kwenye sense kwamba yuko ndugu yetu anaumia, wewe umempiga risasi, sio wewe. Kama bunge tuongee. Mheshimiwa, haya sio kujadili tu kwa mioyo tena, tuna hekima kwamba tunaendelea kujadili huku tunalia na tunafanya sala. Ingekuwa ni nchi nyingine watu wangeweza kuingia barabarani kwa sababu kuna mtu ameumia.
Wako umekwisha. Asante sana. Asante sana. Asante. Hapana, hapana. Nimeshakataa mimi. Dakika 5 tu mheshimiwa. Ala, wewe ndio unaongoza shughuli. Kaa mheshimiwa. Mheshimiwa Lema. Mimi nadhani yawezekana wakati mimi natangaza hukuwepo. Wote hawa wanaochangia ni dakika 5 5 tu. Nilisema leo biashara hiyo ya kulalamika haipo. Dakika 5 tu. Kwa hiyo muda wako umekwisha. Mheshimiwa Msigwa, haumo kwenye orodha hapa. Unasimama. Hatuendi hivyo bungeni. Hapana mheshimiwa, wewe ni mzoefu sana. Ni hivi, utakaa basi.
Msigwa kaa.
Wachangiaji nilisema hivi, kwa uwiano wetu wa vyama, uwakilishi humu ndani ya bunge, CUF wawili, Chadema watatu, CCM 10. Wewe Ndio ulikuwa unahitimisha, Mheshimiwa Lema, unahitimisha idadi ya watatu upande wa Chadema. Kwa hiyo muda wako umekwisha. Dakika 5 wewe umemaliza muda wako, usibishane na mimi. Mheshimiwa, mimi ndio naongoza shughuli hii. Tunaendelea.